Ukizungumzia kifaranga ni kiumbe kidogo sana ambacho yani unaweza ukaona kwamba kwa wakati huo hakina faida yoyote. Kwa hiyo wakakichukulia poa, wasitilie maanani namna ya kukitunza na kila kitu kingine kinanyeshewa na mvua, wengine wanamwagiwa wanafua, wanamwagia maji. Kwa hiyo hata ule ukuaji wake unakuwa ni wa taabu kwelikweli. Wanafeli wapi watu kuhakikisha kwamba vifaranga vinatunzwa vizuri, kuhakikisha kwamba tunapata baadaye mifugo ambayo tunaona ina matokeo chanya?
Changamoto kubwa sana, na watu wengi wametuambia, wanatuambia kwamba vifaranga vinapokuwa vidogo vinakufa, na kweli kabisa vifaranga kazi yake kubwa ni pale wa siku moja mpaka mwezi mmoja na wiki 2. Sasa sisi ni wataalamu wa kuweza kuvisaidia vifaranga na jinsi gani ya kuweza kuvitunza vifaranga ili vifuke mwezi mmoja na wiki 2 na vianze kujitegemea. Sasa hapo wiki moja baada ya kutotolesha waga kuna chanjo yake, tunaipa chanjo ile ya Newcastle.
Mhm.
Baada ya wiki ya pili tunaipa chanjo ile ya Gumboro.
Mhm.
Ile wiki ya tatu tunawapa chanjo tena Newcastle, lakini tunawapa antibiotiki. Antibiotiki ni dawa ambayo inasaidia kuku kutibu yale madonda yote ya tumbo na ule uchafu uchafu wa kuku. Kwa unapompa antibiotiki, maana yake unamzuia na kuku kifaranga kuugua yale magonjwa mengine mengine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ile baada ya wiki ya nne unawapa chanjo ile ya Newcastle, alafu unawapa ndui, huwezi ukamwona kifaranga anapotea.
Mhm.
Kwa hiyo watu tunatakiwa tuwape elimu hiyo, ili wakishapata elimu hiyo wataona ufugaji wa kuku una manufaa makubwa sana katika mapinduzi ya kiajira kwa vijana, lakini katika sekta nyingine yaweza kuweza kutuletea mafanikio.
Na kuna watu wengine.